Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ndugu zangu katika chaneli yetu elimu ya nyota, elimu ya talasimu, ramli, nyota na mambo ya kiulimwengu. Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha, ametujalia afya njema, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika yote kwa yote, na wale ambao wapo katika matatizo mbalimbali, basi tunaomba Mwenyezi Mungu awaondoshee na atuondoshee sote kiujumla. Tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa neema yake na baraka zake kwa kutujalia, kutupa ilmu na ufahamu na maarifa. Naam, leo nitazungumzia elimu ya hesabu, lakini katika hesabu yetu tunayozungumzia, tutazungumzia baina ya vitu viwili, yani baina ya vitu viwili, yani baina ya namba moja na namba mbili, au baina ya kitu kimoja na kitu kingine, lakini katika mfumo wa namba. Yani namba ya katikati inatoa kitu gani? Mfano, wewe unaitwa Pendo, Pendo, mwingine anaitwa labda James. Sawa. Sasa haya majina mawili, hesabu ya Pendo ngapi na hesabu ya James ngapi? Je, namba itakayopatikana baina ya Pendo na James ina siri gani? Yaani tofauti ya hesabu iliyokuwepo kwa James na Pendo inatoa kitu gani? Sasa kuna siri kubwa ambayo imejificha katika mfumo huu wa namba. Ngoja tuangalie reference. Tukitumia reference tusome katika suratu Al-Baqara aya ya 102. Ukianzia aya 101, Mwenyezi Mungu anaelezea pale ambapo wanaitwa hawa Mayahudi katika kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika yale ambayo walioshika katika vitabu, wakawa wanasadikishiwa yale ambayo wanayo wao, lakini hawa watu wakawa wakaidi, wakakitupia mgongo na baadhi yao wakakataa. Okay, sasa ukija katika aya 102 inapozungumzia baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabil Haruta wa Maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqin walabisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Okay, ile aya inasema wakafuata yale walio yafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman.
Na Suleimani hakukufuru, bali mashaitani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani. Hapa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba uchawi ulikuwepo mamiaka na mamiaka kabla hata Nabii Suleimani. Lakini kwa sababu kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Nabii Suleimani alikuwa akitumia upepo, akiuamrisha upepo huo umsafirishe popote, na yeye ndiye ambaye aliwatiisha hawa mashetani wote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na wale ambao walikuwa wakikaidi, wakikataa, walikuwa wakiadhibiwa. Sasa tunachokuja kujifunza hapa, hii falsafa ya uchawi, tunapata kuona katika ya hii falsafa iliyotumika katika maswala ya kiuchawi. Uchawi ulikuwepo enzi na enzi, mamiaka na mamiaka, lakini tukitaka kutafuta vitabu na vitabu, tutumie mfano wa kitabu cha The Book of Enoch, ambacho hivi vitabu vilipigwa pigwa marufuku visitumike, lakini mule ukisoma katika chapter ambayo inayoelezea the fallen angels, kushuka kwa wale malaika. Kwa hiyo kuna wakati walishuka malaika, mfano Azazeli. Yeye alivyoshuka huyu bwana, yeye alifundisha elimu tuseme ya uunzi, mambo ya silaha na kadhalika. Baada hapo kuna huyu malaika alikuwa anaitwa Semjaza. Huyu bwana alifundisha masuala ya mimea, mizizi, maana huyu alikuwa mganga. Huu uganga jamani, maradhi watu wanayoumwa na tiba asili yake ni huyu bwana Semjaza, ndo malaika ambaye alikuja kufundisha hii elimu ya magonjwa na tiba yake. Sawa, kwa hiyo hii ni elimu sahihi kabisa. Baada hapo tukiangalia tena history, unamkuta kuna huyu Barakija. Barakija huyu. Huyu Barakija huyu alikuwa masuala ya astrology, elimu ya nyota, sayari na mengineyo huko. Alafu kuna bwana huyu bwana Kokabeli. Kokabeli huyu mambo ya constellations, ndo hizi nyota, constellation, nyota hizo, buruji, Yaani mambo yote yanahusiana na masuala ya nyota, sema elimu ya nyota kiujumla, yote chanzo chake ni huyu malaika Kokabeli na huyu bwana Barakija. Kwa hiyo yupo ama wapo malaika ambao wasimamizi wa hizi shughuli. Sasa lengo tukumbuke. Lakini sasa uchawi ulishuka vipi? Kuna malaika Mwenyezi Mungu anasema amewataja katika aya Haruta na nani na Maruta. Ama bwana Haruta, Maruta. Haruta, Maruta hawa ni malaika ambao katika nyakati hizo au walishuka kwa ajili ya kufundisha elimu hii ya uchawi.
Lakini wao walifundisha uchawi wakionyesha jinsi gani unadhuru na una madhara. Na vile vile wakati wao walivyofundisha elimu hii walisema wao wamekuja kama mtihani, atakayeshiriki basi huyo hatopata malipo yote kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uchawi hauna manufaa yoyote. Ukisoma hii aya, malipo yake ni kuingia tu motoni. Yaani ndio malipo mazuri ambayo anayeshiriki mambo haya ya uchawi atakayo yapata. Kwa hiyo elimu zilishuka nyingi. Kwa hiyo elimu zote za duniani unazoziona, basi Mwenyezi Mungu anawashusha wale ruhu kwa ajili ya kuja kuwafunza wanadamu na kuwapa maarifa. Kwa hiyo ugunduzi na nini vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anasema alimul ghaibi wa shahada, yeye ndo mwenye kujua masuala yote, elimu zote hizo. Okay, lengo Haruta Maruta, tupate hesabu ya kati na kati kama tulivyoona Pendo na James. Je, namba yao ina siri gani? Namba tofauti ya namba hizo. Sasa tukichukua katika reference Haruta Maruta, hesabu ya Haruta katika abjadi kubwa he 5 alifu 1 re 200 wa 6 te 400, jumla 612. Maruta 40 jumlisha 1 jumlisha 200 jumlisha 6 jumlisha 400, hesabu yake 647. Sasa ukichukua 647 ukitoa 612, hesabu yako unapata 35. Sawa eh? Unapata 35. Sasa hii 35 ni siri gani? Ukiangalia Qur'ani inasema walishuka hawa katika mji wa Babeli, lakini ukihesabu mji wa Babeli unakuta hesabu yake ni 2, hiyo jumlisha 1 jumlisha 2 jumlisha 30, ambayo hesabu ya Babeli ni ngapi? 35. Kwa hiyo hapo tumeprove, tumehakikisha, yani hesabu imetoa uhakiki kwamba Haruta Maruta tofauti ya namba hizo mbili, ukitoa namba kubwa na namba ndogo katika hao malaika wawili, unampata huyo bwana nani? Unampata huyo bwana Babeli. Kwa hiyo kumbe namba mbili zinapokuwepo ukatoa kati ya kubwa na ndogo, namba hiyo ya mpishano, basi namba hiyo ndiyo itakuwa siri ya kile kitu ambacho unachokitaka. Kwa namba hiyo ya kati, mfano anakuambia mabaina kafi wa nuni. Mabaina kafi wa nuni ni nini? Mabaina kafu wa nuni manake nini? Kafu wa nuni, mabaina kafi wa nuni, kilichokuwepo baina kafu na nuni, wakasema kun fayakun, kuwa inakuwa. Lakini je, kinachokuwepo baina kitu kimoja na kingine? Hapa ndipo kwenye siri. Alipokuambia mabaina kafi wa nuni, manake kati na kati ya herufi fulani na herufi fulani. Sio lazima iwe kun fayakun jamani. Kun fayakun, kun fayakun, kuwa inakuwa, si ndio kauli ya Mwenyezi Mungu ambayo ni haki? Kuwa inakuwa. Mabaina kafi wa nuni manake itakuwa hii na hii. Je, hizi na hizi herufi hizi ndio siri yake? Sawa. Kwa hiyo ukitoa hesabu mbili Kati ya kubwa na ndogo, hesabu ya kati na kati ndio hesabu ambayo itakuongoza wewe kuitumia katika maswala yako. Kwa hiyo hii ndo namba itakayowakutanisha, mfano hawa wapenzi wawili. Unaona eh? Kwa hiyo namba ya katikati na yao ndo namba itakayowakutanisha. Kwa hiyo ikiwa ya kheri basi ifanyie kheri, na ikiwa ya shari basi iondoshe shari. Kwa hiyo tupo katika elimu ya kupuvu, hesabu ndiyo inayofanya kazi. Lakini kuna siri nyingi kuhusiana na huyu Haruta Maruta. Kuna kitabu mwanazuoni Tuhi Abdul Fattah Saidi Tuhi ametoa vitabu vingi sana, ambavyo kuna kitabu kinachoitwa Sihiru Haruta wa Maruta, uchawi wa Haruta na Maruta. Ukiacha na kile kitabu yaliyozungumziwa mazingaombwe haya unaofanya magician, haya mambo ya karata nini, kuonekana kama mtu kakatwa kichwa nini. Sasa achana na yale, ile sio sihiri Haruta Maruta. Kwa sababu sihiri Haruta Maruta wao walikuwa wakionyesha kwamba mke na mume wanaungana, wao wanamfarakanisha, wanagombana kabisa, wanasambaratishana. Lakini wanakuonyesha hawa simuona wamesambaratishana, sasa tunauondoa uchawi, tunaufungua ili warudiane, wanarudiana. Kwa hiyo maana yake mmoja alikuwa akifundisha uchawi wa kuharibu, afu mmoja alikuwa akifundisha uchawi wa kutengeneza. Sasa hii elimu hii sio elimu ya uganga. Kama tulivyotoka kutangulia, tuliona elimu ya tiba, alikuwa huyu malaika nani? Shemjaza. Sawa. Kwa hiyo kuna elimu ya uchawi huu wa Haruta na Maruta, lakini ukiutumia katika mambo ya kheri, watu wanafarakanishwa huko, wewe umekuja umewaweka sawa, basi utapata malipo yako. Lakini ukiwa unafarakanisha watu utapata malipo yako. Sawa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kisichokuwa na faida na hasara yake. Naam, shukurani kwa kuweza kunifuatilia zaidi. Na kuna kasam inahusiana na masuala haya ya kufungua uchawi wa aina yoyote. Kwa hiyo uchawi wa aina yoyote katika ulimwengu chanzo chake ni Haruta Maruta. Ina maana hizi ndio funguo na kufuli yake. Kwa hiyo ukitumia haya majina kisayansi, wewe utakuwa utafungua uchawi wa aina yoyote duniani. Amini hilo ninalokuambia, uchawi wote duniani hautaishi, utakuwa wewe utauharibu ukitumia hawa mabwana Haruta na Maruta. Kuna kasamu yao na jinsi ya kuitengeneza kasamu hiyo. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni funguo. Kwa ulimwengu mzima, uchawi wote, hii ndo password yake. Ni mimi Dr. Abdul Fattah kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Shukrani wabillahi tawfiq. Namba yangu ya simu ni hiyo 0672885454. Tanzania kodi ni plus 255 au jumlisha 255 672 88 54 54.